Ni mtu mbaya. Hakuja kufanya kitu. Nashindwa kuelewa.
Mpenzi wako lazima atakuwa na furaha kuwa na wewe.
Kila mtu ni lazima awe proud kwa mwenzake.
Kitu gani kilikupeleka kwa Dr. Mure?
Mambo yetu tu.
Yepi?
Mapenzi.
Yaani Jasmine ni mwanamke ambaye mwanaume yoyote anatamani kuwa naye.
Unampenda?
Ndio.
Sitaki tena uendelee kufanya kazi hapa.
Kwa nini?
Huyu mtoto una roho mbaya. Yaani wewe una roho mbaya. Labda nikwambie kitu. Unajua kwa nini sikuja mimi hospitali kuja kuangalia? Ni kwa sababu tu ya kujifanya unajua jua sana.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Naombeni msimwache yule kijana. Namaanisha Hari.
Oh, Hari.
Lakini mpaka tuongee naye kwanza kuhusu masharti yetu.
Sidhani kama atakataa, lakini kama akikataa niambie.
Ni sawa.
Unajua uzuri wa Hari, kwanza ni msomi, pili ana uzoefu na kitu anachokifanya, so talent and brain unakuwa una full package hapo.
Tutaongea naye na hopeful atatusaidia kusukuma mbele kampuni yetu.
Sawa. Na nadhani kazi zote zimeshafanywa hapa. Sasa naomba mimi niwaache kidogo.
Hivi Suzi, unaonaje utendaji wa kazi yule kijana?
Mimi naona yuko sawa.
Sawa, lakini mimi kwangu wastani.
Alichokiongea Korani ndio hicho hicho, anajua huyu.
Mganga, mimi kilichonileta hapa ni dawa kumdhibiti mpenzi.
Kumdhibiti mpenzi?
Ndio.
Hapa mama umefika. Hapa uko katika njia sahihi sana. Kila kitu kitaenda sawa. Dawa umepata.
Sawa.
Huyu mpenzi anaitwa nani?
Sio mpenzi wangu mimi.
Najua sio mpenzi wako, lakini wewe si ndo unamtaka?
Hapana. Ni wa mtoto wangu na mtoto wangu ndo anamhitaji.
Oh, okay. Basi acha tumwangalie.
Hebu nisomee ile jina itokea. Kama sio yenyewe.
Ndio yeye. Anaitwa Hari. Hivyo hivyo.
Anaitwa Hari eh? Umeona mama jinsi gani anatubabaishe?
Ndio.
Umenitajia?
Hapana.
Sasa. Sasa huyu Hari sawa, takupa dawa. Takupa dawa aina tatu. Umeona jinsi gani ambapo asibabaishi. Sawa mama?
Sawa.
Sasa nitakupa dawa aina tatu. Utampa mwanao. Ndatafanya hizo dawa. Tukisema mama.
Kwa hiyo hutaki kunijibu nilichokuuliza?
Hari, naomba ushuke niendelee na safari.
Jasmine, punguza hasira basi, eh?
Nadhani hujawahi kuniona nikiwa na hasira. Sina hasira yoyote, nina majuto.
Kwa hiyo unajuta kukutana na mimi?
Najuta kuzaliwa.
Lakini mimi na Suzi hatujatongozana.
Hari, mimi sitaki kusikiliza hizo hadithi zako wewe na Suzi. Please.
Kwa hiyo unataka kusikia nini?
Unaweza ukashuka nikaondoka? Ha?
Unajua Jasmine, mimi pia binadamu na nina moyo. Kwa hiyo kila jibu au neno unaloliongea linanichoma moyo wangu, lakini mimi na uchuna tunakuvumilia.
Ungekuwa umeshashuka, ungechomeka vipi na maneno yangu? Ha?
Umeiona hiyo nasi? Hiyo nasi unampa mtoto wako. Anakwenda moja kwa moja hadi kwao na kina Ali. Anaipasua kwao mlangoni. Asimwangalie mtu. Sawa?
Sawa.
Unaiona hii dawa? Inaitwa kufosi. Chenewa. Usimtaka kaja. Kivyovyote vile lazima apate.
Sawa.
Hii analamba.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa hii mama, hii waga ndo kiboko yake. Hii akioga kama kuna nusi, kuna balaa, kuna chochote kilipo kimetokea mbele yake kinakwenda na maji. Sasa mamangu, hii anakwenda kwenye kuchanganya. Anakoga.
Sawa.
Mikosi yote inaondoka. Sasa mamangu, na mimi jina nabaki nalo hapo.
Sawa.
Nitakuwa na nuiza mara kwa mara kila nikipata muda. Sawa? Sasa mwambie masharti ya kuzingatia.
Sawa.
Sasa mama, kama unavyojua kazi hii si ya kwangu. Mizimu, wazee. Kama una chochote kile kidogo nao wapate sadaka. Waweze kubariki kazi yetu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona umenuna baba?
Tumegombana kidogo na Jasmine.
Sababu?
Sababu ni mwanamke tu mama. Yeye kaambiwa huko maneno anakuja anaanza kunifokea fokea tu.
Ungeingia naye ndani basi niongee naye.
Mwache aende mama. Mwanamke anakupenda kweli lazima atakupa muda wa kukusikiliza. Huko haiwezekani usikize maneno ya kimbea alafu unakuja tu unanifokea fokea.
Ah, mwanangu.
Hasira huondoa busara zako. Mpigie simu basi.
Ah, mama, mpigie na simu yako. Kwanza nimechoka, acha mimi nikaoge nipumzike zangu.
Haya, mimi nitampigia.
Sorry, naongea na mama one time. Eh? Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Suzi, vipi, uko poa?
Niko poa.
Okay, mama, baadaye. Suzi,
Niambie.
Tiara kasharudi kwao. Alitaka tumrudishe, lakini hata mimi nataka kukaa na mwanamke ambaye ni halali yangu.
Hivi ulianza mahusiano na Tiara muda gani bila mimi kujua?
Suzi, tuachane na hayo, okay? Hebu tujadili ni nini cha kufanya ili tuendelee.
James, kwani mimi nilikuwa na kasoro gani mpaka kwenda kutoka na mtu mwingine?
Suzi, wewe ni mwanamke mzuri sana, huna kasoro yoyote. Ni tamaa. I'm sorry. I'm sorry.
Hem, kwa wewe Susan, alafu nijibu hilo swali.
Ningerudiana na mtu nayempenda na nisingeachana naye.
Mimi na mtu mwingine.
Achana naye tena, mwambie anachezea sharubu za Simba. Suzi, siwezi kukuacha. Suzi, wewe ni wangu. Please. Okay.
Hello. Shikamoo mama.
Marahaba. Kwema mwanangu, mbona leo umerudia nje mwanangu, hujaingia ndani?
Ah, kwema kabisa mama.
Ah, mwanangu, hebu njoo mara moja tuongee.
Pole mama, kesho nitakuja.
Mwanangu, mi si mamako lakini jamani. Basi rudi mara moja, njoo tuongee mwanangu.
Samani, naomba niongee na Hari.
Hari, Hari,
Na mama,
njoo haraka, kuna simu yako mwanangu.
nakuja na malizia kuvaa.
Ongea na Jasmine.
Halo.
Umemwambia nini mama?
Mimi nimemwambia tu kuhusiana na hizo dharau zako za kukataa kunisikiliza na kukubali maneno ya kuambiwa.
Hari, nimekupa njia ya maisha. Pitia hiyo njia utafaulu, lakini jua kila siku ya maisha yangu nitakuwa naumia, na sababu ni wewe. Naomba uniombee msamaha kwa mama, maana sitaweza kuja na sidhani kama nitaweza kuja hivi karibuni.
Jasmine. Jasmine. Hello.
Pole mamangu, pole. Hivi ajali ilikuwaje?
Hayo ni maswali ya kumuuliza yeye tena.
Ulipataje? Tujui, tunataka kujua.
Baba saizi?
Nzuri.
Nzuri dokta.
Vipi dokta, tunaweza kuondoka naye leo?
Hapana.
Kwani kuna tatizo lingine lolote ambalo mmeligundua hapa?
Kwa sababu huyu alizimia baada ya kupata ajali. Alafu kwa taratibu zetu tumwangalie hapa hospitali.
Na majibu ya picha yako vipi dokta? Maana inaweza kuwa ameumia ndani kwa ndani huyu.
Wala majibu ya picha yako vizuri tu. Na ndani kwa ndani nafikiri yuko vizuri. Nafikiri tunahitaji kumwangalia kwa zaidi hapa hospitali.
Ni sawa. Ni sawa.
Na naomba mumwache tu kwa usiku wa leo kwa sababu mpaka ifika kesho tutajua nini cha kufanya.
Pole sana binti yangu. Usijali, utarudi katika hali yako kama kawaida, eh? Na kuaminia kabisa. Sawa?
Okay, mzee, naomba utoke kidogo nimhudumie.
Asante dokta.
Jasmine.
Nikusaidie nini?
Rafiki yangu.
Okay, sawa.
Jasmine. Sio kwamba mimi sikupendi, lakini tatizo naogopa.
Kama mimi ninavyoogopa kukuona na mwanamke mwingine.
Wewe unajua kwa nini mimi niliamua kuwa na Nana?
Sijui, lakini hapa mimi simaanishi Nana, eh? Ni Suzi.
Lakini Suzi hajaniambia mimi kama ananipenda. Eh? Suzi yeye aliniuliza mimi kama nipo katika mahusiano na nikamwambia ndio. Na nilimjibu hivyo ili kupunguza pressure yake kwangu. That's all.
Kwa hiyo Bida ndo mwanamke wako?
Yes. Bida ndio mwanamke ninayempenda kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwangu. Lakini haimaanishi kimapenzi. Hey, punguza pressure basi. Hata Bida ni jina la mamangu.
Mm?
Hey, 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 sorry. Sorry, hey, sorry. Hey,
Hari, utakuja kuniua.
hey, sorry.
Asante. Hari, nakupenda. Nakupenda sana.
Naogopa kukujibu chochote kwa sababu sitaki kukuumiza moyo wako.
Hari, nipende. Kisha huyo unayemsubiri akirudi, mimi nitakuwa tayari kulibeba kama lilivyo. Sababu mimi ndio nimetaka.
Umesikia mwanangu sasa? Umeona hii dawa? Hii dawa ni ya kuoga. Sawa eh? Hii hapa ni ya kulamba. Kabla hujaenda kwa huyo bwana wako Hari, oga hii hapa, hii hapa ulambe. Yaani ukifika pale maneno yako yatakuwa matamu kama asali. Si unanielewa?
We mama wewe.
Bwana wewe.
Mama. Tujue tukaanza hapa tukaoga upupu tukalamba mkaa hapa.
Mimi mtaalamu namjua bwana wewe. Sikiliza bana, sijamaliza. Unaona hichi kitu hichi? Angalia kwanza hii nazi hii. Umesikia? Sasa hii sasa ndio kila kitu.
Naifanyia nini mimi nazi?
Sasa usikilize maelekezo yake mwanangu. Hii nazi giza giza hii. Unaenda pale nje kwa kina Hari, unaipasua.
Mama.
Sikiliza. Hakikisha mtu asikuone. Ukishapasua toka mbio, geuka mbio, breki yako iwe hapa.
Mama, mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini na wewe? Fanya hivyo afu utaona itakuwaje. Mwenye atarudi hapo. Atakuwa anakuja hapo kutoshea vyombo. Fanya hivyo. Sawa?
Sawa.
Eh.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi. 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 Halichagui lije lini.